Haleluya kanisa. Mimi napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Nimemwona Mungu. Wakati mtumishi wa Mungu akimaliza kutuosha miguu, watu tulikaa, lakini akasema msimame. Yaani hapa ni kazi, sio kukaa. Mwezi kuosha miguu hapo mkafanyaje? Mkakaa. Kwa hiyo kila mtu aendelee kuomba kila anatamani Mungu afanye. Mimi nilikuwa na mahitaji matatu. Kwangu mimi ni makubwa kwa sababu yalikuwa amenibana. Namshukuru Mungu katika mahitaji matatu, mawili nimepata majibu. Hitaji la kwanza ilikuwa kuna kijana, ni kijana tu kama akina Pastor Jose, ana familia yake. Lakini yule kijana alikuwa kila anapofanya kazi adumu pale. Kazi ni nzuri, anapata kazi nzuri tu lakini hadumu. Hasa kama anakuja ananiomba ushauri, ananiambia ninafanya vile anaweza kufanya kwa habari ya kumwombea. Imeenda imechukua, akafikia muda akasema hapana, mimi ngoja tu nikae niache kabisa kutafuta na nini na kazi. Sasa ile ibada ya Jumapili katika mambo niliyokuwa nimeomba Mungu ni pamoja na hilo, kwa sababu alikuwa akipata ugumu wa familia ananitafuta tena mimi mwenyewe nimsaidie. Nilichokifanya baada ya kutoka hapa ni sasa sauti inaniambia kwamba nikifika tu pale nyumbani nimpigie simu aje, na atakapokuja pale nyumbani viatu vyake atakapokuwa amevua, kwa sababu tayari sisi tumeoshwa miguu mahali hapa, nitumie imani ya kutamka neno tu, niingize miguu yangu mle nitoe. Atakapotoka pale atapata kazi ambayo haitakoma. Nimemuona Mungu katika hilo. Nilipotoka hapa nikampigia simu, akaja nyumbani majira kama saa 10. Alipofika pale nikafanya vile nilivyosikia kufanya. Jumatatu akapigiwa simu akaitwa. Alivyoitwa akaitiwa kazi. Kazi aliyoitiwa akapewa mkataba wa miaka hii mitatu ambayo haijawahi kutokea. Na mimi nilimwambia Mungu naomba kazi zitakapoanza, maana kuna kipindi mtumishi wa Mungu marehemu wangu mimi alikuwa na yeye anahitaji la kazi mwaka fulani. Sasa mtumishi wa Mungu alituambia kipindi bado anaishi pale Bugando, tukaenda kwake tukakaa, akuongea mambo mengi. Alisema mkimaliza kunywa hii soda na kazi atakuwa amepata. Tunakunywa soda tunaongea naye. Hasa nikaunganisha na hiyo ya juzi sasa, nikasema yani Mungu ninaomba kama ulivyofanyaga kwa mume wangu mimi, yani atakapoanza kuitiwa kazi achague atakayoitaka, maana ziwe nyingi. Jumatatu kaitiwa kazi, kapewa mkataba wa miaka 3. Jumanne kaitiwa kazi nyingine. Tena huyo anamwambiaje? Hata kama umeshapewa mkataba, mimi nitakupa mshahara mkubwa na nitakupa mkataba wa miaka 3. Nitakupa yani unavyotaka wewe. Yani sijamwamini Mungu. Wakati nimekaa pale Jumatano anakuja, nimetoka ibadani, analia machozi yule kijana. Ananiambia, mama, umeniita ukasema kuna kitu nataka ufanye kwa habari ya kazi, mimi nimeondoka, lakini Jumatatu iliyotokea ni hili, Jumanne, sasa leo Jumatano nimetoka ibadani ile nilipotoka hapa. Analia kabisa kijana, yani analia anasema, mama, nimeitoa kazi nyingine tena ndio nzuri kabisa kuliko hata zile zingine zote. Kabaki kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Sifa na utukufu namrudishia Mungu. Nimemuona Mungu katika jambo hilo. Kitu kingine na nili ushuhuda mwingine nataka nimshukuru Mungu ni mimi binafsi. Kwa mwezi wa 5 kuna mtu alikuja ananililia anahitaji hela. Yaani unajua kuna mtu anaweza kaja, yani hata kama umeficha ka pesa kako kadiri unakatoa tu kulingana na ambavyo amekuja. Yaani hiyo hela nilikuwa nimeitunza, nilikuwa na shughuli nayo, lakini kwa namna ilivyokuja yule mtu niliona sina namna ya kumnyima ile hela. Nikampa ile hela, lakini akawa ameniahidi kwamba ndani ya mwezi huu mmoja atakurudishia ile pesa yako. Pesa imekuwa ni ya kudai. Mwezi wa 5 ule ukaisha, wa 6 ukaisha. Matokeo yake yani akabadili na line. Akahama hata anapoishi. Ni hela nyingi kwangu mimi, ni nyingi, nikiitamka ni nyingi sana ile pesa. Akabadilisha na line na alipokuwa anakaa kama kabisa. Hata nampataje? Kabidi nimpigie simu mtu mmoja ambaye namjua kwa anaishi eneo la jirani. Nikamwambia kwamba fulani anapatikanaje, akaniambia mbona alishama siku nyingi na hata alipohamia hakuna mtu anajua. Wote wamebadili line hata na mume wake. Nikawa nimeendelea kumuomba Mungu kwa habari ya hiyo hela niipataje. Ni hela nyingi ambayo ingeweza kunifanyia kitu cha maana. Basi Jumapili hiyo hiyo na hilo jambo nilimwambia Mungu, Mungu, sijui mama na mume wake wamehamia sehemu gani, lakini nachohitaji Mungu naomba unisaidie, maana mtumishi wa Mungu amesema kabisa kwamba tutakapokanyaga popote pale Mungu atatoa nini? Atatoa kibali. Tayari ameshashika miguu yake, tukafanya sehemu yake, amesema iliyobaki ni ya kwetu. Jumatano Alhamisi kabidi nichukue hatua ya kwenda kumtafuta. Nikampigia mtu simu akasema nitakupeleka, maana nilikuwa nasikia sikia japokuwa sina uhakika alipohamia. Inafika ule muda tukubaliana, nampigia simu kama niko nakuja, huyo mtu akunipeleka ananiambia nimepata dharura, nimeenda Sengerema. Nikasema haijalishi kwa sababu nimeshatoka nyumbani, mimi nitampata naye Mungu Na najua kwamba nayo imani yangu tayari na Mungu alishatusaidia kwa ibada ile ya Jumapili. Kwa hiyo nitakapokanyaga popote nitapata tu mwongozo. Nilifika mpaka pale nilipokuwa naishi nikaona hakuna uelekeo. Nikampata mtu mmoja nikamuulizia, akasema huyo fulani ni kama anasikia huko sehemu fulani. Nikasema wewe ndio utakayenipeleka mpaka pale hapo hapo ambapo ulisikia. Nikamwomba huyo mtu akakubali, akaacha shughuli zake, alikuwa anafanya kazi zake akaacha kabisa. Tukachukua usafiri wa pikipiki tukaenda. Tunafika sehemu huwezi hata kuvaa viatu. Nikavua viatu, nimetembea nimechoka. Tulipofika pale wakasema na hapa hayupo, alishahama. Yule nikamwambia rudi. Mimi leo ni leo. Mtumishi wa Mungu siku ile alikuwa anasema leo ni leo. Na mimi nikasema leo ni leo. Yule mtu akarudi. Pale pale wazo likaja. Nikamuuliza Mungu nifanyeje? Nikaonyeshwa njia ya kuelekea. Yaani njia niliyoelekea nilienda kama masaa mawili. Yaani miguu inaniuma eti. Yaani ni mbali. Nimeenda lakini hivi leo namshukuru Mungu kufika eneo fulani Mungu akaniambia ulizia mji fulani. Nilipoulizia mji fulani wakasema anakaa nyumba ile pale, nikaonyeshwa nyumba anayoishi. Nilipofika pale hayupo, katoka. Kuulizia mume wake akasema anafanya kazi sehemu fulani. Huko huko nikasema kuna mwelekeo kidogo kuliko huyu ambaye sijui katoka kaenda wapi. Namshukuru Mungu nikampata mume wake, nikamkuta yuko kwenye kazi tena nzuri tu. Anifahamu mume wake, ananifahamu mwanamke. Lakini wakati nampa ile pesa alisema mwanaume alisema akipata kazi mshahara atanirudishia, nikuletee. Nikaenda nikajieleza kwa yule kaka akanielewa vizuri, akaniambia dada, mpaka mwezi wa 12 ndipo nitakapoweza kukupa hiyo pesa. Kwa sababu kazini imetokea matatizo, kwa hiyo pesa mimi nakatwa mshahara. Nikamwambia hapana, hii hela naitaka leo. Yaani mimi naitaka ni leo, siondoki bila hiyo hela. Utaipataje unajua wewe, lakini hela naitaka leo. Akawa kuna baba mmoja anakuja ni bosi pale kwenye ile eneo la kazi ya yule kijana, akakuta kama kuna kukutana fulani. Akaniita akaniuliza, nikamwambia kila kitu. Akamwambia yule kijana, mpe nini pesa yake? Utaipataje unajua wewe, lakini mpe pesa yake. Mungu akainua mtu kwa ajili ya kunisaidia. Yule kijana kama ameingia mle ofisini, sijui alifanya nini, mimi sijui. Pesa yangu yote aliileta. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kunisaidia.
Subiri kidogo. Kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 18. Isaya 8:18. Isaya 8:18. Tumefika? 1, 2, 3, twende pamoja. Angalieni, mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israeli zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akaaye katika mlima Sayuni. Anasema mimi na watoto niliopewa na Bwana, sio mimi peke yangu. Hata wewe inawezekana kwako ukitaka. Hata wewe inawezekana kwako ukitaka. Tatizo letu wa Kristo leo, tumeng'ang'ania dini na dini imetufanya kuwa duni. Tumeng'ang'ania dini, dini imetufanya kuwa duni katika maisha. Hatuwezi kuziona baraka za Mungu kama tutaendelea kama tunavyoendelea kwenye dini. Lazima tuamue kuingia kwenye kina. Unaposikia watu wanashuhudia, maana yake ni kwamba wameamua kuwa crazy. Mwambie jirani yako crazy. Wameamua kuzama. Imani sio jambo la mchezo. Imani unaamua kwa moyo wa dhati kuingia kweli kweli, kumaanisha tazama, mimi na watoto niliopewa na Bwana wote tu ishara na ajabu, si peke yangu, wote tu ishara na ajabu. Usiende kuwa unajiuliza maswali sana, hivi nikifanya itakuwa? Wewe fanya. Usiseme nikifanya itakuwa, wewe fanya. Fanya alafu isiwe. Usijiulize nikifanya itakuwa, wewe fanya alafu isiwe. Amen. Ombea mgonjwa hapa asipone. Lakini ombee kwanza. Usiseme kwamba nikimwombea atapona, hivi nikiweka mkono atapona. Watu wa imani huwa hawajiulizi namna hiyo. Watu wa imani huwa wanakwenda mbele, wanafanya. Huwa hawana mashaka kama wanakufa na watu. Watu wa imani. Watu wa imani huwa wanaangalia nyuma. Watu wa imani wanaangalia mbele. Biblia inasema kwamba watu wamjuao Bwana Mungu wao watakuwa nini? Hodari. Hivi na Mungu unamjua Mungu wewe? Muulize, unamjua Mungu? Unajua kwa nini uko hodari? Unamjua Mungu alafu sio hodari. Hodari ni kwamba unafanya, unajaribu kufanya. You have to try. Lazima ujaribu. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwa, unatarajia lakini huyaoni. Sasa bayana ya mambo yasiyoonekana hauyaoni.
Imani tunakuwa na uhakika. Kwa sababu uhakika nilichoambia unajengeka, unajengwa. Imani ni uhakika ndani ya moyo, unakuwa na uhakika wa kitu unachokitarajia. Unatarajia nini? Hicho kitu hicho unachokitarajia lazima ndani kuwa na nini? Na uhakika. Hiyo ndio imani. Sasa kwa walio wengi huu uhakika unakosekana ndani, ndio maana wanakuwa na wasiwasi. Na nishasema namna ya kujenga ule uhakika. Ule uhakika unaujenga kwa kusikiliza sana neno la Mungu. Anasema imani inakuja kufanya nini? Kwa kusikia. Unasikia tena na tena na tena, mpaka inafika mahali humu ndani humu unakuwa na uhakika kuhusu yale uliyokuwa unayasikia. Sasa wengi wanakuwa hawajajengeka katika ule uhakika, hawana uhakika ndani ya moyo, na kwa sababu wanakosa uhakika ule, imani haipo, imani hakuna. Anabaki tu kanisani kama mtu wa dini, anakuwa tu anaelewa mambo fulani kuhusu Mungu. Unajua, unaweza ukaielezea mbingu vizuri sana. Unaweza ukasimama mbele ya watu ukazungumza mbinguni pakoje. Unaweza ukazungumza kuhusu Kristo vizuri sana, lakini wewe unamjua? Wewe unamjua? Unaweza kuona mdomo sana kuzungumza mambo ya Mungu, lakini unamjua, unamjua, unamjua? Nasema watu wamjuao watakuwa hodari. Wewe unamjua? Anasema wamjuao watakuwa hodari. Wewe una maneno mengi kuhusu Mungu. Kwenye Biblia unaweza ukasema maneno mengi sana, lakini unamjua? Unamjua? Wamjuao watakuwa nini? Na uhakika. Watakuwa hawayumbi, yuko tayari kuchukua hatua za hatari. Ambaye anamjua, amekaa akamjua, amemsikiliza vizuri, amekaa na maneno ya Mungu sawasawa, hana mzamzaa. Lazima katika dunia hii atatoboa. Anasema wamjuao watakuwa nini? Hodari. Na watafanya nini? Watatenda mambo makuu. Wamjuao watakuwa nini? Hodari. Nao watatenda mambo makuu. Sio peke yangu kama pasta. No. Anasema angalieni, mimi na watoto niliopewa na Bwana wote, mimi hapa na watoto niliopewa na Bwana wote, tu ishara na nini na ajabu, wote wote tunatenda miujiza, wote tunataka kutenda miujiza, wote. Sio hizi ya pasta peke yake, sio hizi ya mtu aliyeko mbele ameshika microphone peke yake. Hapana, imani ni kwa kila mwana wa Mungu. Sababu yale ambayo wameingiziwa muda mrefu huko duniani, kwamba unawaona watu fulani kana kwamba wao ni nusu Mungu, unawaona watu fulani kama ni wasaidizi wa Mungu, unaona watu fulani kama ni mwenyekiti wasaidizi wa Mungu ama ni makamu wa Mungu. No, sisi wote ni wana wa Mungu. Wote, mimi na wewe ni wana wa Mungu, na yanayowezekana kwangu yanawezekana kwa kila aaminiye. Kwa hiyo unatakiwa wewe ni kuamini tu. Naaminije pasta? Lazima ujenge uhakika ndani ya moyo. Aje pasta, nisikilize kwa makini. Kamata jumbe zangu zisikilize tena na tena na tena. Utakaponisikiliza sana, utakuwa kama ninachokizungumza. Ukinisikiliza sana, kile ninachokisema kitajengeka ndani yako, na wewe utakuwa kama mimi. Tutafanana. Yesu alikuwa na wanafunzi wake walikuwa wanafanana naye. Ndio maana Yuda ilibidi atumiwe na wale maaskari wa Kirumi kwenda kuwaonyesha Yesu ni nani. Wasingeweza kumjua Yesu Kristo. Yesu alikuwa anafanana na wanafunzi wake, kwa hiyo ilibidi achukue mtu fulani ambaye alikuwa anamjua Yesu kwa ufasaha, ili aende pale na akawaambia, nitakaye mbusu ndiye. Kwa sababu wangeweza kukosea wakamkamata Yohana badala ya Yesu. Unapaswa kuwa kama baba yako, unapaswa kuwa kama mchungaji wako, unapaswa kufanana na mimi katika mawazo, katika maneno na katika matendo, kwa sababu hiyo ndio imani. Imani haina maneno tu. Wenye maneno tu huwa watu wasiomjua Mungu, wanapiga taria nyingi, lakini ndani hawamjui. Hata shetani anaweza akamzungumza Mungu vizuri sana, lakini hamjui kwa kina. Mungu anajifunua kwa wanaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kuwa kama baba yako. Yesu walikuwa hawamjui vizuri, ndio maana ilibidi watumie mtu kuwaonyesha Yesu ni nani. Na niwaambie wiki iliyopita kwamba Petro akafuatana na Yesu. Walipoingia pale kwenye lile eneo ambalo Yesu alikuwa anashtakiwa, akaja kijakazi, akaja mtu mmoja, wakaja wanasema Petro na wewe ni mmoja wao, kwa sababu mnafanana, walio wa mahali fulani wanafanana. Lakini unaweza ukakaa mahali hapa miaka 5, Haufanani na mimi, maana yake nini? Kama haufanani na mimi, hauko nami kisawasawa. Kama haufanani nami, maana yake ni kwamba hatutembei pamoja. Tunaweza kuwa tunatembea pamoja kimwili, lakini ndani ya ufahamu wako uko mbali na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima haya maneno yakae kwa wingi. Lazima neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Neno likae kwa wingi, lazima likikaa kwa wingi, lazima maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote na mtapewa. Kwa hiyo yakikaa kwa wingi, ndio maana hata sala zetu kama Kristo wakati mwingine zinakuwa dhaifu, unakuwa weak, unakuwa ni mdhaifu. Nilisema Jumatano kwa habari ya wale wanafunzi wake walishindwa kutoa pepo, unakumbuka? Lakini mwanzoni waliweza. Marko sura ya 3, Yesu akawapa power. Marko sura ya 3, Marko sura ya 6, wakatoka wakaenda wakahubiri, wakaombea wengi na kuwapaka mafuta nao wakapona. Marko sura ya 9, wanaletewa mtu ambaye ana tatizo, wanashindwa kumsaidia. Yesu akamwambia kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Sasa kwa sababu hamkuomba. Mwana wa Mungu unayesisitiza, usipoteze muda. Anza kuyatendea kazi mapema. Sababu maisha yako ni sasa, sio kesho. Maisha yako ni sasa, sio kesho. Utajiri wako ni leo, sio kesho. Kupata kwako ni sasa, sio kesho. Mahusiano yako mema katika ndoa yako ni sasa hivi, sio kesho. Usisubiri chochote. Anza safari sasa hivi. Anza kumwamini Mungu sasa hivi. Naanzaje pasa? Sikiliza kwa bidii. Amen. Tuko pamoja. Tumeshaanza karakana ya imani, tuko pamoja. Maana najenga imani yako hapa, tuko pamoja. Najenga imani yako, tuko pamoja. Ndio maana ya workshop ya imani. Ndio maana katika program zetu Jumapili tunaanza na karakana ya imani. Ndio workshop of faith, workshop of faith. Kama vile na workshop za mbao, furniture, vyuma nini, workshop karakana wanatengeneza. Na sasa hapa tunatengeneza imani yako. Sababu mwenye haki ataishi kwa imani yake mwenyewe. Na pasipo imani hakuwezi kumpendeza nini? Mungu. Sasa wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamefanya nini? Wamepatana. Sasa yeyote amwendee Mungu lazima iamini kwanza Mungu yupo. Kama imani yako haijakaa sawa, utakuwa ni Mkristo wa dini. Mambo yatakuwa yanakupitia pembeni, huoni lolote katika maisha yako kwa sababu ni Mkristo wa dini. Dini zipo muda mrefu, lakini watu wamechoka na dini. Dini zimekuwepo miaka mingi za Kikristo, watu wamechoka kwa sababu hazina majawabu, hakuna solutions. Na jawabu liko wapi? Yani imani yako lazima ijengeke. Amen. Asubuhi ya leo unajengeka katika jina la Yesu Kristo. Mimi na watoto nilikuwa na baba tu ishara na ajabu. Wote mahali hapa mnapaswa kutenda ishara na ajabu. Wote mnapaswa kutenda ishara nini? Na ajabu. Anasema Jumapili wakati nawaosha miguu hapa kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, nikasema hapa unapoosha miguu, matakataka yaliyoko katika mfumo wako yanafanya nini? Yanaondoka. Nikatabiri marejesho. Nikasema unakwenda kumwona Mungu. Anasema nisipokuosha miguu, Yesu anamwambia Petro, huna shirika nami. Anasema vyote nimepewa na Baba. Vyote nimepewa na Baba. Kwa alikuwa anataka kuwagawia. Umesikia hapa story? Kama umesikia huyo dada anashuhudia kwa habari ya muujiza ambao kaupata tokana na kuosha miguu, alafu wewe bado hujapata muujiza, lazima ujiulize. Amen. Kwa sababu Mungu hana upendeleo. Mungu hana nini? Upendeleo. Alifanya nini ambacho hukufanya? Nini alifanya ambacho hukufanya? Ukifanya alichofanya utapata aliyoyapata. Amen. Sababu Mungu hana nini? Kanuni zake ni kweli na amina kwa wanaye wote. Mungu habagui. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka vizuri mwana wa Mungu? Unanielewa? Are we together? Uko pamoja nami hapa? Unanisikia sawa sawa? Kazi yangu ni kukueleza kama mbingu zinavyosema. Wewe ni kuzingatia. Umesikia ushuhuda wa pili, nimeosha miguu, anaenda kula, ana demonstrate. Anajaribu kufanya kama nilivyofanya. Hajali kitakachotokea, lakini anafanya. Amen. Na Mungu huwa anaheshimu upumbavu wa namna hiyo. Mungu huwa anaheshimu mambo yanayoonekana ya kijinga jinga namna hiyo. Mungu akamuonekania yule ndugu akapata kazi. Amen. Inawezekana hata kwako pia. Fedha yake karudi na yule ndugu akapata kazi. Utamuona Mungu kupitia mlima huu katika jina la Yesu Kristo. Leo hii nitakuwa na Petra nyingine. Mwambie jirani yako Petra nyingine. Sasa ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe. Samaki anapotibuliwa, utakuwa kwenye nini? Uingie. Usipoingia utachoka. Shauri yako. Amen. Usipoingia ukachoka, Mungu atabaki kuwa Mungu. Wanaoingia wanapata. Mungu huwezi kumbadilisha. Mungu ni yule yule. Niko kwenye kiti.
Cha enzi. Uwe unakufa haufi, amekaa kwenye kiti cha enzi. Uwe unalia uko Bugando, umelazwa, umetupikiwa mavyuma, Mungu ni Mungu, bado yuko kwenye kiti cha enzi, wala habadiliki. Amen. Ataingia machozi ya damu, je, bado ni Mungu kwenye kiti cha enzi. Kwa nini itakufanya tumbukia katika maji yanayotibuliwa? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako acha uvivu. Acha uvivu. Komaa kisawasawa. Amen. Ama bado hujabanwa sawasawa. Labda bado tatizo halijakukamata sawasawa. Sasa ukikamata sawasawa utaacha masiara. Utaacha masiara. Mungu akupe ufahamu mzuri katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe ufahamu mzuri katika jina la Yesu Kristo. Tuambie na Mungu amefanya nini?
Na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Unaitwa nani Mama Karen? Amen. Jina lako lenyewe je ni nani?
Theopista.
Teopista. Tuambie Teopista, Mungu kafanya nini? Mama Karen mke wa Yohana, si ndio? Amen.
Kipindi na ujauzito nilipofikisha miezi 8, miguu ilianza kuwaka moto. Nilipoenda hospitali wakaniambia mpaka ukijifungua ndio miguu itatulia. Niliendelea hivyo hivyo, lakini nilipojifungua ndio miguu ilizidi, nilikuwa silali. Basi mama mkwe wangu akaniambia njoo huku nyumbani nikupeleke kwa mtaalamu. Na kwa ajili alikuwa hajaokoka na mimi sijaokoka, alinipeleka kwa mtaalamu. Huyo mama akaniambia ulikanyaga dawa. Basi akanichanja, lakini aliponichanja usiku miguu ilizidi. Nilikuwa nalia sana, nilikuwa silali na mtoto muda huo alikuwa ni mchanga, mtoto mpaka aliliki hanywe uji, manake na maziwa yalikosa. Lakini hapo baada ya hapo baba mmoja alikuja akaniambia hivi kuna dokta mmoja anatibu hiyo miguu. Nikaenda kwa huyo dokta akanipa dawa, miguu ikaacha kuwaka moto, lakini ilikuwa na maganzi sana. Hata nilipokuwa nikilala miguu siifuniki, na wala miguu naweka hivi juu. Haitaki kufunikwa wala yani muda mwingi nilikuwa nikikaa kwenye maji ndio inakuwa kama vile nafuu. Na nikikaa kama dakika 5 hivi tena inakataa kwenye yale maji, inabidi nibadilishiwe. Muda mwingine yao ya baridi baridi niweke kwenye friji ndio miguu inapoa kidogo. Basi niliendelea hivyo hivyo. Basi mama wangu akasema basi kama imeshakuwa hivyo haya maganzi yataisha polepole. Nilirudi, lakini miguu ilinisumbua kweli mpaka siku ya Jumapili kusema kuosha miguu. Basi mimi nilisema Mungu, sitaondoka hapa hii miguu maganzi.
Ukasema, akajiambia nafsini mwake, mwanamke aliyekuwa akitokwa damu miaka 12, ina maana ameteseka muda mrefu, alikuwa akitokwa damu miaka 12. Karen ana miaka mingapi sasa?
Mitatu.
Karen ana miaka 3, maana mimba ina miezi 8, akaanza miguu miaka 3 na zaidi. Sasa miguu shida, akajiambia nafsini mwake kwamba hii madhabahu, nipo kanisani leo, huyu mtu huyu ni mtumishi wa Mungu, leo ndo leo. Sema hii miguu hii leo ndo leo. Akajiambia mwenyewe, hiyo ndio imani. Sio mtu mwingine anashangaa tu anasema leo pastor anakwenda kufanya nini? Ni vitu gani vinaendelea hapa, mbona sijui? Ndio vijui, ndio. Huwezi ukajua kila kitu. Amen. Lakini taratibu utakuwa unafanya nini? Unamuelewa Mungu. Na hasa katika huduma za kinabii ni vigumu sana kujua kila kitu, ndio maana wanajitahidi kukueleza na kukufundisha kwa kina zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke alikuwa kutoka damu, akajiambia nafsini mwake, nikigusa upindo wa vazi la huyu mtu hakika nitapona, kwa sababu ya stori ambazo nimezipata huko nyuma, kwa sababu ya hayo niliyoyasikia kumuhusu. Alisikia kumuhusu. Si kana kwamba yule mwanamke aliibuka tu kutoka popote tu ajui lolote. Hapana, yule mwanamke alikuwa amesikia habari za Yesu, ndio maana akajiambia kwamba nikigusa upindo wa vazi lake nitapona. Alikuwa amezisikia habari kwa sana kwa sana, amesikia akasikia akasikia mpaka ndani pakajenga uhakika kumuhusu Yesu, mpaka ndani akasema kama miujiza hii inatukia, kama wengine wanapata miujiza yao, kama hawa wanashuhudia, nami lazima nishuhudie. Amen. Akajiambia leo ndio leo, lazima nikiweka miguu. Uliweka miguu ikawaje? Nikakuosha tu miguu kutoa uchafu wa vumbi au ikawaje?
Hamna, ulipomwisha tu miguu ikawa imepoa kabisa. Niliporudi nyumbani, lakini tena roho nyingine ikawa inaniambia haijapona, nikasikia tena kama vile maganda.
Leo nyingine kakwambia hujapona.
Basi pale pale nikasema kwa jina la Yesu nimepona. Hata kama itarudi haya maganzi yatapona tu. Maana kuna roho kama sauti kwa inaniambia hujapona bado, bado maganzi yapo. Roho nyingine ikaniambia kujaribisha kudumbukiza kiatu kama hiyo miguu itakuwa imepona. Nikadumbukiza, nikasikia ile hali kama inarudi, nikasema nikakataa, nikasema hamna, mimi nimepona, nimeshaoshwa na mtumishi wa Mungu. Ndio nilipokataa ile hali, nilipokaa tena nikakuja nikapoteza tena ile.
Baadaye miguu ilikuwa vizuri tu, sasa hivi maganzi yameisha.
Unapenda stori yake. Umeona aliyofanya? Sasa shetani huwa ni king'anizi. Shetani anamwambia hapana. Mnakumbuka niliwapa ushuhuda siku ya Jumatano ambao wanapenda kuhubiri habari za Jumatano. Niliwaambia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja, amen, ambaye alikuwa shetani, roho ya mauti iko mbele yake. Alafu Yesu anatokea wapi? Nyuma. Amegeuka anaongea na Yesu, alafu baadaye Yesu anapotea, alafu roho ya mauti inamwambiaje? Au ni mauzauza, hiyo sio kweli. Yaani yeye ambaye amesimama mbele yako kama tatizo ajisemi kwamba yeye ni uongo, bali anasema kile cha Yesu nini ni uongo. Mnanielewa nachokizungumza? Mnaelewa vizuri? Ulikuwa kwenye Jumatano?
Ndio.
Tumeona stori yake. Akasema hakuna. Hakuna. Akafanya vita katika msingi wa maneno ya kinabii ambayo tayari yametamkwa juu yake. Nakumbuka Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Paulo anamwambia Timotheo, anasema kwa habari ya yale maneno ya unabii ambayo yametangulia mbele yako, uvifanye vita vizuri vya imani. Yale maneno ya unabii, nilipokuwa naosha miguu nikawa nasema miliki katika jina la Yesu Kristo. Miliki malango ya adui yako, upate ushindi katika jina la Yesu Kristo. Unatakiwa kupata power, alafu unaondoka, unakuwa unasema no way, haiwezekani. Leo ndio leo. Leo ndio mwisho. Sasa nakwambia hamna. Ile tu nimwambia ni maji, ila hamna kila sasa.